Mindset ya mtu ndo inaamua ubora wa maisha yake.
Mm. Mm.
Narudia tena, sio kipaji, sio uwezo ulionao Pazia.
Mindset? Mm. Yeah. Mm.
Your mindset ndio ina determine destination.
Mm. Kuna muimbaji wa muziki wa Injili hapa Tanzania ambaye unahisi hamjatengeneza, hamjakaa mkatengeneza kitu, yani mlipishana mahali?
Mwaga maji tuone panapovuja.
Mm.
Mwaga maji tuone panapovuja.
Mwaga maji.
Nataka nikuombee tu mahali ulipo, utafuatisha maneno haya alafu nitakuombea na Mungu atakufungua na hicho kifungo, Mungu atakuweka huru kabisa kabisa kabisa.
Mm. Mm.
Sio gari tu, Mungu aliniletea magari mengine, ndo unaamua kwamba hii ni vipi, hii inakuwa.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna wakati mwingine una vitu vingi vinatokea, Mungu anagusa watu, wanaleta vitu.
Mm.
Pazia, sisemi watu wasifanye kazi,
Yeah.
ila nawaambia watu wakumbuke Mungu alikowatoa na wasiisahau ule unyenyekevu waliokuwa nao mwanzoni, mpaka wakawaita watu, wakajieleza kwa watu.
Mm. Mm.
Sasa hivi watumishi wengine ni kama sasa, kwa sababu ya neema kuwa kubwa, kuwa nyingi kwenye huduma wanazozifanya na majina yao yakakuwa makubwa, wengine wanajisahau kujieleza kama walivyokuwa wanajieleza mwanzoni.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Watu wanahitaji clarity. Ni kweli unakuta mtumishi una mambo mengi, ni kweli umekuwa una mambo mengi, na kwa kadiri watu wanakuwa, Pazia, mambo yanaongezeka, majukumu yanaongezeka, hatukatai.
Mm. Mambo yanakuwa mengi. Yeah. Yeah.
Lakini na washauri watumishi wenzangu kama mimi hivi ninavyoongea, hata mimi najiambia yani, kwa maana ya kwamba tusisahau mahali ambako Mungu ametutoa.
Mm. Mm.
Tutaendelea kutunza hiyo neema, tutaendelea kutunza huo utukufu wa Mungu, na hiyo nguvu haitakoma.
Mm.
Watu wengi, Pazia, wanajisahau njiani, wakiamini kwamba wao tu ndo majukumu yanaongezeka kwao.
Mm. Mm.
Wanasahau kwamba kuna watu pia miaka inaenda ambao wanatumika nao na vitu vinabadilika.
Yeah. Mm.
Nimemwomba Mungu ombi moja juzi, Pazia.
Mm.
Sasa Mungu nisaidie nione watu ninaotumika nao kwamba wamebadilika.
Okay.
Yes, kwa sababu ni rahisi sana kuona kwamba watu wako vile vile.
Mm. Mm. Wabadilika sasa, ina maana ukuaji katika spiritual level ama hata physically kwa maana ya uchumi ama unataka kuona nini hapo?
Kwenye kila engo, Pazia, kwenye kila engo watu wanataka kukua.
Okay.
Kwa mfano, unakuta mtu anaimba sauti ya tatu kwangu.
Mm.
Sasa tokea nimeanza huduma ni muda kidogo, lakini watu wanakuwa.
Yeah.
Kwa mfano, kuna watu ambao nilianzaga nao kuhudumu, saizi wameolewa, wengine wana watoto, wana familia, wengine wana maisha yao huko.
Mm. Yeah.
Mimi nawafurahia, kikubwa tu wasiache kumtumikia Mungu hivyo.
Mm. Mm.
Lakini pia Pazia, kuna watu mimi nishajijengea mindset yangu.
Mm.
Mimi mtu akikua au mtu mimi akinifuata akiniambia mimi nafikiri muda wa kutumika na wewe umeisha,
Mm. Peace.
peace tu, kusiwe na hila.
Okay.
Kusiwe na hila.
Na hila.
Ikiwa ndani ya moyo wako unasikia kabisa Mungu anakueleza unatakiwa ufanye ABCDs kwenye maisha yako, it is well, I pray for you, I bless you.
Mm. Mm. Mm.
Kazi ya Mungu haiwezi kushindwa kuendelea, itaendelea.
Yeah.
Lakini kusiwe na hila, kwa sababu hila ni makaa ya moto kwenye kifua.
Mm. Irudie hiyo.
Hila ni makaa ya moto kwenye kifua cha mtu.
Mm. Okay.
Yes. Ndio maana usiwiwe na mtu jambo lolote isipokuwa kupenda, wapende watu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu hii ni moja kati ya namna ambayo ina prove ama inaonyesha maturity kwa watu katika namna ya roho.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini Pazia, jambo lingine kwa upande wa hawa watu ambao wanalalamika sasa.
Mm.
Sababu sijasikia ministers wakilalamika kwamba unajua nyie tunawapa platform lakini hamna shukrani.
Yes, yes. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah, amrudishi shukurani. Yeah.
Kwa sababu wewe watu wange Pazia.
Mm. Kwa sababu moja pia, sorry, moja kati kile ambacho wanalalamika ni kwamba let's say umeandaa Power Day, umeleta watu kutoka nje ya Tanzania, umewalipa vizuri, wanalala vizuri, lakini huyu BVG ama huyu mdau ama huyu nani Unakuwa kama unampotezea, unaambia bwana mtumishi kesho, wakati anaona kule jamaa wamemleta escort na nini na nini, vitu kama hivi. So watu wamekuwa wakilalamikia pia kwenye engo kama hiyo.
Yes, mimi nitakwambia kitu kidogo, ndio maana uliniuliza nini kinaniliza.
Kama
Nitakwambia Pazia, vitu vinavyoniliza ni kizazi changu hiki.
Yeah.
Yaani kuna vitu shetani jamani ametuaminisha Pazia, yani kwamba yani ndo iko hivi. Maisha yanatakiwa yawe 1 jumlisha 1 2. Lakini leo hii ukikutana na matajiri, tajiri anaweza akakwambia siri ya kufanikiwa uamke mapema.
Yeah.
Mtu mmoja alikuwa anasema haya, kama siri ya kufanikiwa ni kuamka mapema, tukiamka mapema mbona hamtuambii twende wapi?
Yeah.
Tumeamka sasa saa 10 alfajiri, twende wapi?
Yes. Twende wapi sasa?
Tukafanye nini?
Yeah.
Umeelewa Pazia ndugu yangu?
Yeah. Yeah, yes.
So mindset ya mtu ndo inaamua ubora wa maisha yake. Narudia tena, sio kipaji, sio uwezo ulionao Pazia.
Mindset? Yeah.
Your mindset ndio ina determine destination yako.
Okay.
Ndio maana utakumbuka kuna mfano mmoja ulitolewa Pazia. Huyu bwana mmoja aliwapa talanta, mmoja alimpa ngapi? Sijui ngapi zile, 5, sijui mwingine akapewa sijui ngapi, mwingine moja.
Tano nadhani.
Sasa angalia, nataka uelewe issue nzima ya mindset hapa.
Eh? Eh, yes, yeah.
Umeelewa?
Yes.
Kuna mjamaa alifikia.
Yeah. That's a mindset. Mindset, right?
That is a mindset. Kwa nini anafikia? Alivyorudi yule mshikaji akamuuliza, wewe kwa nini ulifikia? Mimi niliogopa nitapoteza. Kichwa maji. Na ukumbuke Pazia, this is very technical.
Yeah.
Kuna ufunuo Mungu alinifundisha kwenye huo huo mfano. Yule jamaa aliyopewa chache. Unajua kwa nini alipewa chache? Sio kwa sababu alikuwa ni bogus. Watu wanaopewaga chache ndio watu wenye akili kubwa kuliko wanaopewa nyingi.
Rudia hiyo.
Watu wenye vitu vidogo na wale ambao wanasema mimi nina kitu kidogo, mimi nina uwezo mdogo, mimi sijasoma, hao watu ndio noma Pazia. Wana uwezo wa kufanya mambo makubwa.
Wana multiply.
Yes, kwa nini? Kwa sababu Mungu hapa ana communicate kitu kinaitwa neema. Anawapa neema. Na ukumbuke neema hapewi mtu mwenye uwezo.
Anapewa yule asiyekuwa.
Hawezi. Mimi nina talent moja. Ndio maana utafanya follow up Pazia. Watu ambao ni mabilionea kwenye nchi yetu, sio kwamba wana ma PhD.
Yeah, sure.
Ukiwafuatilia utagundua wengine form 4, form 4 leaver, standard 7 leaver, wamemaliza la 7 la 4.
From two leave, yeah.
Mimi nafahamu baadhi ya watu wameishia la 7, wanatukimbiza hapa.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Umeelewa Pazia? Kwa hiyo issue nzima ni mindset.
Yeah.
Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Mwenyeji.
My brother, nataka niwasaidie watu wote wanao complain kwamba kwa nini umeleta watu wengi umewalipia. Nataka nikwambie vitu vingine vi watu hawajuagi. Na huwezi ukawa unaongea kila kitu kwa watu Pazia.
Yeah.
Kama ambavyo wao pia kuna mambo mengine hawawezi kusema kwa kila mtu. Haya mambo ya huduma, huduma ukumbuke, hii huduma ni mfumo wa kimungu wa kuwafikia watu wake. Kwa this is a spiritual entity. Kama ni spiritual entity hii, maana yake vita yake sio ya kimwili.
Sure.
Yesu kuwaambia wanafunzi wake kesheni msije, kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni, maana yake what we are running here is a ministry.
Yeah.
Sawa, hiki sio kikoba kina Petro, kina Yohana. Wake up and pray. Maana yake shetani atakuja muda msiodhani, atatupiga.
Oh.
Anawapigeje? Unajua issue ya Yuda kumsaliti Yesu ilikuwaje? Pazia. Siku mwanamke yule aliovunja alabaster box ya ile marhamu yenye gharama ya juu sana, ndo siku Yuda aliingiwa na roho mbaya, akaenda akamdalalia Yesu kwa vipande 30.
Yeah. Akaenda kumsaliti. Yeah.
Unajua kwa nini? Walimwambia kuliko huyu mwanamke avunje hiyo alabaster hapo, hiyo alabaster jar.
Yeah.
Kwa nini hizo hela hapo tungechukua hicho kidude tukauze?
Eh.
Kaka, hiyo ni hila ya fedha. Hiyo ni hila ya ndani ya fedha.
Ya ndani, yeah.
Huyu mtu ana gubu, huyu mtu ana kitu ndani yake.
Yeah.
We should wake up. Yesu akawajibu pale akawaambiaje? Maskini mnao kila siku hapa. Huyo ni Yesu bro, ambaye watu ndio wote wameokoka na wanamwabudu na wanamsujudia, lakini Zoravo akiwa anaongea hapa wanaona huyu mtu lenyewe alijachana nywele.
Yeah. Yeah.
Umeelewa bro?
Yeah.
I want you to see, nataka uone kwamba mtu kuanza kuargue, ukiona unaanza ku raise vitu, Kwamba kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa nini isingekuwa mimi?
Yes, yeah.
Bro, umeshaingiwa na roho ya usaliti.
Okay.
Popote mtu yoyote asikie kwenye kanisa, kwenye kitu chochote. Ukiraise argument, Mungu amemweka kiongozi. Nisikize, Mungu kuna namna anadili na viongozi. Ikiwa mimi nimefanya kwako kwa hila, Mungu wa mbinguni ni wa haki kiasi kwamba atanipiga na ataniadhibu mimi hata bila wewe kuinua mdomo. Mimi nimechoma.
Okay. Kama ukiwa hujatenda haki, right?
Kama sijatenda haki, lazima Mungu mimi ataniwasha. Kuna kitu generation yetu haijui. There is a wisdom of protocol. Watu hawajui. Hii ni hekima ya itifaki.
Nini hiyo?
Na hekima ya itifaki ndio mara nyingi huwa inaleta majibu ya haraka. Hekima ya itifaki huwa inazingatia presets and patterns. Mambo ya ufalme wa Mungu yana presets, yana patterns, yana mlolongo fulani pazia. Wewe huwezi ukatoka tu huko out of nowhere ukataka tu sasa hivi ufanye hili jambo lako. Ukimwona mtu anafanya kitu kinatokea pazia, huyu mtu ana mandate katika ulimwengu wa roho kwenye ufalme wa Mungu kufanya hicho anachofanya
Kwa season hiyo.
Kwa season hiyo na wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama unataka na wewe Mungu aachilie baraka kwako, align
Na hiyo atmosphere na hiyo seasons.
Jifunze hiyo hekima ya itifaki. Hekima ya itifaki inasema hivi, aliye mkubwa tutamsikiliza. Makosa ya mkubwa atadili na mkubwa wake.
Makosa ya mkubwa atadili na mkubwa wake.
Yes sir. Kwa hiyo pazia, mimi niseme tu, ukianza kuniambia mbona umelipia light, mbona umelipia LED, mbona umelipia kitu fulani, alafu mbona hujatuzingatia sisi. Mimi nikikuuliza nani ananilipa mimi kufanya hiki, unless hicho ninachokifanya ni cha kwangu. Ila kama ninachokifanya ni cha Mungu, wote tunatakiwa tuwe kwenye same page. Kwa sababu mimi nikitoka pale, mimi nafanya kwa mfano Power Day. Mimi nikitokaga Power Day, Airtel Money haina hela. Bank accounts zangu zinakuwa hazina hela. Huwa najitahidi kuhakikisha gari lina mafuta.
At least urudi nyumbani.
Nitoke niende nyumbani kulala. Na watu ambao tunafanya nao huduma, nimewaambia hivi, kwa wakati wasiodhani Mungu ataachilia fedha nyingi sana kwenye huduma.
Okay. Yeah.
Zitakakokuwa zinatoka wasiniulize.
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingine watu wanaendelea kuargue, inawezekanaje? Inawezekanaje unafanya ibada unatoa wapi hela?
Mnatoa wapi pesa? Yeah.
Mimi yenyewe sijui zinakotoka. Ila mimi ninachojua Mungu wa mbinguni anatusaidia kufanya.
Yeah. Okay.
Na mind you, kile kitu sio changu. Yesu amekuja kuokoa ulimwengu. We Yuda, kinakuuma nini yule dada wa watu kuja kupasua ile mafuta pale? Kinakuuma nini? Maskini mnao kila siku Yuda. Na siku zote hamjawahi kuwaza kitu kama hicho. Mmekuja kuwaza issue ya maskini wakati huu Yuda.
Yeah.
So watu wajiadhari na roho ya usaliti. Usaliti ni roho, usaliti sio mtu. Ndio maana utagundua hata Petro aliwahi kumsaliti, aliwahi kumkana Yesu.
Yes, yeah.
Huko nako ni kusaliti tu. Unapomkana mtu unamsaliti. Maanake ile roho ya usaliti ilimuingia pia na Petro. Kwa nini Petro anashinda?
Yeah.
Petro tena amemkana mara tatu. Lakini mara ya tatu Petro akajua nimechoma, akarudi kuomba toba. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo issue ya kwamba watu wanasema tunajali wageni.
Akatengeneza.
Wageni wengine huwaga wanakuja kwanza kusupport kazi ya Mungu kwenye taifa letu. Kama watu hawajuagi. Kwa sababu Zoravo sio promoter, mimi sio promoter. Ukiniona nimeleta mgeni, manake kuna mambo mengi sana hapo yametokea behind the scene watu hawajui. Wewe unafikiri watu hawapendi kuwaleta watumishi wa Mungu Tanzania? Au unafikiri watumishi wa Mungu walioko mataifa hayo mengine hawapendi kuja Tanzania?
Wanapenda.
Ninamwomba Mungu kwamba roho zetu na mioyo yetu ifinyangwe. Tuanze kuona kazi ya ufalme sio kama kazi ya mtu. Tusiione kama kazi ya mtu.
Unless kama sisi viongozi wa ibada ama sisi maminista sasa ndo tumeingiliwa na roho mbaya to the point tunawaonyesha watu kwamba zile ni kazi zetu. Mimi sina kazi, Pazia. Mimi hiki kitu nimeitwa kufanya. Ni kama mtu amepewa ajira, Pazia.
Yeah.
Mimi sina, akiniambia niache naacha. Yaani mimi saizi akiniambia achana na hayo mambo, nataka tu naacha, Pazia.
Unaacha.
Kwa watu tubadilike kwenye hiyo.
Okay.
Yes.
Kuna muimbaji wa muziki wa Injili hapa Tanzania ambaye unahisi hamjatengeneza, hamjakaa mkatengeneza kitu, yani mlipishana mahali na haujaamua kukaa naye na kutengeneza, ila unatamani hiyo moment kwamba mtu wa Mungu, hebu tu, kwa sababu nyinyi mna hang na mnakutana kwenye huduma either ndani ama nje ya Tanzania.
Pazia. Mimi ninachoweza kusema, naomba nijibu hili swali kwa general.
Yeah. Come on.
Kwa sababu niko huku ninaona watumishi, mimi nina observe sana. I am very observant kuliko hata watu wanavyofikiri ninavyokuaga natoka public naongea. I observe a lot.
Yeah.
So kuna usemi mmoja wanasema, mwaga maji tuone panapovuja. Mwaga maji tuone panapovuja.
Mwaga maji.
Ninapokuwa naona watu wanapishana kwa namna moja au nyingine, ina communicate kitu kwangu kwamba we are about to enter into a new season.
Yeah.
Tunaingia kwenye msimu mpya ambao tutazaa mambo makubwa sana kwenye taifa letu, haswa kwenye eneo la huduma ya muziki na uimbaji.
Yeah.
Yes. Tayari Mungu ameshatupa neema. Kila mmoja ukimwangalia katika eneo lake la utumishi, Mungu ameshaachilia neema na kibali.
Njia yake.
Nikisema neema na kibali, simaanishi neema kwa watu wengine huko nje. Inatakiwa ianze kwetu hapa ndani.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi na shauri, nafahamu tayari kuna wengine mioyo yao haiko sawa na watu wengine.
Yeah.
Huu ni ushauri, na ushauri sio lazima uuchukue. Unaweza ukaangalia ukajua kabisa huu mshikaji anayeongea kichwa chake ni tikiti au ana kichwa chenye akili timamu.
Yeah.
Ukaangalia ukajua huyu jamaa anaongea kitu kinacho make sense. So maturity ni pale ambapo pia unaweza ukawa umetofautiana fundisho ingawa Bwana ni mmoja. Mnaweza mkatofautiana fundisho ingawa Bwana ni mmoja.
Ni mmoja.
Mnatofautiana fundisho lakini Bwana ni mmoja. Maturity ni pale ambapo mnajua mmetofautiana kwenye maeneo fulani, lakini mnamwabudu Bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukijua mmetofautiana kwenye maeneo fulani, lakini ukaweza kuinteract pamoja na kwamba mmetofautiana, hiyo ni maturity.
Okay.
Kwa mfano, najua wewe labda huli kitimoto, mimi nakula kitimoto.
Yeah.
Tukaweza kukaa meza moja bila kukukwaza wewe ambaye huli kitimoto, na wewe ukakaa na mimi bila kunikwaza mimi ninayekula kitimoto. Huo ni ukomavu wa hali ya juu sana.
Maturity.
Yes. Kwa mfano, ikatokea watu wanatofautiana kimtazamo kwenye maeneo fulani fulani.
Yeah.
Haitakiwi kutufanya mwingine aonekane sasa huyu ndo anampenda sana Mungu, huyu ampendi Mungu sana, au huyu anamjua sana Mungu, huyu hamjui Mungu.
Huyo.
Inatakiwa tufike mahali, nakumbuka hiyo issue iliwahi kutokea kwa Petro na Paulo.
Yeah.
Yes. Wakati Paulo amekuja, kumbuka mitume wale waliokuwa chini ya Petro walipewa assignment, na nafikiri moja kati ya vitu ambavyo yeye Petro alivisimamia kwa wakati ule ni kuhakikisha kwamba injili ya Yesu Kristo inaenea kwa Wayahudi.
Yeah. Yeah.
Na walikuwa wana hiyo mindset ya kwamba labda injili ni kwa Wayahudi, inabidi Wayahudi wapigwe gospel.
Wapigwe gospel wafahamu Yesu.
Lakini akaja jamaa mmoja tu Alikuwa anaitwaga Sauli.
Mm.
Mungu akambadilisha jina, akampa jina, akamwambia wewe ni Paulo.
Mm. Mm.
Paulo anataka kuhubiria wa mataifa.
Mm.
Umeelewa? Sio Wayahudi.
Yeah. Sio Wayahudi.
Mimi nimeitiwa huku na kwenda kwa wa mataifa.
Mm.
Jamaa akaja na injili hiyo ya neema akaisimamisha.
Mm. Yeah.
Na ukumbuke sio kitu kipya.
Mm.
Neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Yes. So utaelewa jamaa akawa anahubiri injili ya neema kwa mataifa.
Mm.
Na kulikuwa na impact kubwa sana. Mpaka leo hii tunazungumza, Paulo ni moja kati ya mitume ambao ni ma headliner kwenye Biblia.
Mm. Yeah.
So mimi niseme watumishi ambao wana tofauti, moja kati ya kitu ambacho wengi hawajui kuhusu mimi, wale ambao ni marafiki zangu wanaokaa na mimi wanaweza kawa wananijua, mimi sina issue na mtu yoyote.
Mm. Yeah. Okay.
Ila labda kama pazia wewe ukiniambia hii t-shirt nilovaa ni nyeupe, nikikukatalia na wewe ukawa offended kwamba nimekukatalia hii t-shirt sio nyeupe, labda ndo utaona labda kama mimi kidogo nimekuwa mkorofi kwako.
Mm. Yeah. Hapo. Mm. Yeah. Ndo. Mm.
Lakini mimi sina jambo lolote na mtu yoyote, wala sina mpango.
Okay.
Hata watu wakiwa huwa kuna vitu unasikia watu wanazungumza mambo mengi, mitandao ina mambo mengi, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Wengine huwa wanaparamia tu vitu ambavyo hawavijui, hawaelewi imekuwaje, mwingine anaparamia tu.
Mm. Yeah.
So my advice ndio hiyo, kwa kuwa tumepewa jambo moja tu, tuwahubirie watu habari njema.
Mm.
Watu jamani wamefungwa huko, watu wanateseka huko, watu wanahitaji majibu, watu wanahitaji uponyaji, watu wanahitaji wokovu.
Mm. Mm.
Twendeni huko nje, muda wenyewe hatuna.
Okay. All right.
Yes.
Tukiwa tunamaliza hapa na Zoravo, mara kadhaa sana umekuwa ukianza na Hello Generation. Sasa basi, mimi nataka uombe, umwombee mtu hapa ambaye kwanza ni kijana lakini ana struggle na addiction. That's the first. Second, anatamani kutoka kwenye hiyo situation, anatamani kupata ukurasa mpya wa maisha yake, anatamani kuona Yesu ambaye amekuwa akimsikia, let's say unamwandika kwenye Instagram ama amemsikia kwenye radio, kwenye TV, kwenye social media, anajiuliza huyu Yesu amebadilisha vipi wengine, mimi mbona sijampokea bado. Kwa hiyo natamani pia tuombe na huyo mtu ambaye anatamani kuanza upya, lakini atoke kwenye kile kifungo ambacho pengine kwenye hiyo addiction hajamwambia mtu yoyote, ni yeye ana struggle nayo, ama ana changamoto za kifamilia, yuko chuoni, ana changamoto kwenye maisha tu ya kawaida, ana changamoto. So natamani huyu mtu, lakini anatamani kumpa Yesu maisha yake apate msaada mpya. Yeah.
Yes, kwanza kabisa nataka niseme na wewe unayenisikiliza. Sijui wewe umejihukumu kwa kiwango gani ama umejiweka katika fungu la waliokosea sana kwa muda gani. Nataka tu nikuambie kitu kimoja. Hata sisi au mimi unayenitazama hapa, kama isinge likuwa ni msalaba wa Yesu Kristo na damu yake kunitakasa na kunitenga, basi usingewahi kusikia leo hii naongea hapa na Roho Mtakatifu ananitumia. Nataka uchukue hatua ya imani tu, ujue kwamba hivyo hivyo ulivyo, wala usipate matatizo. Inawezekana unajiona wewe ni mchafu sana au wewe ni mtu fulani ambaye haustahili kabisa hata kuwa mwana wa Mungu. Nataka nikuambie sauti hii unaisikia saa hii sio ya bure. Mungu anao mpango na maisha yako. Mawazo ambayo Mungu anakuwazia ni mawazo mema ya kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Tunaishi katika siku za hatari sana, siku ambazo mwivi ameachiliwa. Ye kazi yake ni kuchinja, ye kazi yake ni kuharibu, ye kazi yake ni kuhakikisha kwamba anaua na kuiba vile ambavyo Mungu ameviweka ndani ya maisha yako.
Na niko hapa kukutamkia neno moja tu ambalo litainua ujasiri ndani yako na utampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha kwanza, usijihukumu. Anasema katika kitabu cha Warumi 8:1, anasema sasa basi hukumu, anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu katika wewe ambaye utampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo hali ya kujihukumu, hiyo hali ya kujiona we hufai, hiyo hali ya kujiweka katika mafungu ya watu ambao hawafai, hiyo hali hiyo inaletwa na shetani. Ni shetani ndiye anaye communicate hivyo vitu. Umejijengea hali fulani kiasi kwamba unaogopa hata kwenda kanisani, unaogopa kushirikiana na wenzako ambao wanamjua Mungu, unaogopa kuzungumza mambo ya Mungu, unajiona wewe ni mchafu. Nataka nikwambie, Mungu alimtoa mwanaye Yesu Kristo pale msalabani afe kwa ajili yako wewe ambaye unajiona hufai. Nataka nikuombee tu mahali ulipo, utafuatisha maneno haya alafu nitakuombea na Mungu atakufungua na hicho kifungo, Mungu atakuweka huru kabisa kabisa kabisa. Mahali uliposema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuyaokoa maisha yangu. Ninakuomba, e Mungu wangu, unitenge sasa kutoka katika ufalme wa giza na uniweke katika ufalme wa nuru. Na kuanzia leo mimi ni mwana wako. Kuanzia dakika hii mimi ni mwana wa pendo lako. Ninakushukuru e Bwana. Asante. Amen. Nataka nikuombee kama una changamoto yoyote, una vifungo vimekukamata, kuna mambo mengi unayafanya kwa siri, watu hawakuoni, lakini Mungu anakuona. Yeye Mungu yuko kila mahali. Daudi akaandika akasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Daudi akaandika akasema, hata kuzimu wewe upo, chini ya bahari upo, mbinguni upo, kila mahali Mungu yupo. Jicho lake linakutazama, linakuangalia. Na Mungu hakuangalii ili akushike, mtu wa Mungu. Mungu hakuangalii ili aje akukamate aende akakudhalilishe. Hapana. Mungu anakuangalia, jicho lake linakutazama kwa upendo, linataka kukuvuta, kukutoa kwenye hicho kifungo.